Senator, don't worry. Hiyo.
Kwenye nazitafuta na
Bwana! Ai! Kwani iko nini?
Sapi man. Ah, guys, mko hao? Mko sapi? Ah, ngeukia namba yu mwambie landa ni sapi, chapua ni sapise. Anzisa nimalize, wakiza nilandise. Ah, unaziulizia za watu. Ndio wae unaniprovoke wae wa. Kwanza 2023 mtu asiniulize landa sami, achane nazo. Otherwise guys, I'm welcome and don't let ni what? Ni ngoni kama ngeni. Acha nikamu ni welcome ngeni. Soli alil bandi. Soli alil mburi. Na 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 bandi. Kusanki center. Wacha na bula zangu man. Kati hapo ipo, kati hapo ipo man. Wacha na bula zangu. Otherwise chamgei. Missing what? Missing who? Kapo nandu una miss na kwa hapo ipo. Ah man, loyalty man, loyalty guys. Ah, alafu guys, kuna hii kitu nimenotice na wanaume, okay? Ati gangster points. Sasa moja njuzi amengongwa na ngari shingo iko hivi. Alafu tunamuuliza ndio anasema niko fine. Niko fine. Ah, tuzukize gangster points man, tuzukize nga. In fact, and mimi hata nisukize Sami, unajua nimemiss someone. Andika namba implate, I hope ni Kalo. We msieke soprano sana kwa insecure. Hello Kalo. Safi sa olende na no ya poison yau. Ah, Kalo, I'm sorry for 2022, siko 2023. This year na ndo mbinga and better. Oh, unataitwa ke rules and regulations salia eh. Ah, sapi sapi, I mean. Salia number 1. Valentine's nikupeleke Palins. Oh, Palanza. Sapi sapi number 2. Oh, nikupe time. Na zinazindanga na 24 hours. Okay, sapi sapi, okay. Nitakuwa nakupea 25 hours per day. 25 hours. In fact, 2023 nitakuwa na 685 days. Ah, ya tatu. And die for you. Kani cha kukupiana acha ikae. Acha ikae. Acha nitafute kamkale. Acha nitafute kamkale. Alafu guys, come and notice there's this one good thing about Kalenjin couples. You know what? Simuniulize what? Simuniulize vizuri what? Kalenjin couples, they live happily ever after, like this. Wait, wait, sasa ngoli ni wakikosana wakiangi, and wezi ndani wa menjam, wako zile nitachapa mtu. Nitachalaza mtu. Ya tatu, asa kupinga uko chini na nakwambia ni utoke ama nitoke. Alafu by the Eldoret Uasin Gishu is a very clean county. County ni safi ama nianze ngapana. By the Eldoret we are known for three things. Simunia squad, acha nione kwa county, acha tuanze na ngapana. Ngapana. Eldoret we are known for three things. One,
Kimbia.
siweke na English. Ah. Au kulana ama ni what? Na tulikuwa group of schools na you. Kwanza na remember times za Kiroma, acha nisimbana, acha nisimbana. So Eldoret we are known for one thing, we are past. Na zile past ya wakale, si ile past ya kale ya zamani, ni past ya ep, past. Ipo okay? Number 2, acha tulize Aliko. Aliko. Number 2, we are known for what as Eldoret?
Maize.
We are pastor. Ah, na zile pastor ya ati mbili kanali ama zile maneno ya Pastor Ng'ang'a or what? Alafu number 3. Number 3 acha tulize past lady. Number 3.
Generosity.
Unanipeli njoo, acha hizo body. Sai manzi nataka kumbemba hao. We are known for number 3.
Milk.
Ni we are the pastors. Ah, guys. Ai, alafu guys. Msai notice there are only two types of ponds in the world.
Point number 1, iPhone, najua iPhone mimi tu niko nayo, iPhone. Alafu the other, alafu hizo other phone. Sasa difference ni ukipinga picha. Ngasi mtu iPhone anakupinga au Eliko kama Eliko. Kama Eliko. Okay, Eliko, nataka nikupiga picha safi, okay? Nataka nikupiga picha safi na hii iPhone ya mimi. Hii ni iPhone, okay? Safi. Enda pale kwa giza, enda kwa giza. Hii ni iPhone, okay? Kaa hapo kwa giza. Enda pale hapo, enda pale mahali kuna moshi. Ah, hii ni iPhone, kuja hapo kwa swimming pool. Hii ni waterproof. Ingia ndani. Safi. Alafu sasa kuna other phones. Eliko sasa kuja nikupiga na other phones. We, hii picha lazima upeane sahi sahi. Lazima upeane sahi sahi. Oh, safi safi. Ama simu yako iko poa? Hebu nisaidie yako, hebu nisaidie yako. Nikaya mimi, hebu enda pale kuna light. Hapo hapo hapo. Cheki hii. Nikai wezi tunaweza enda hapa nje mahali kuna kasoro. Hapana yako iko imekataa. Ama waambie tu imekataa. Mimi anti imenikasirisha, imenipea mood swings. Ah, wacha nitie huo.
Geukia kitu kiambie triki sana. Geukia kingine kiambie triki zaidi. Ndio maana hapa naona ka whisky, whisky, whisky. Kule nyuma naona maji, maji, mate. Geukia kitu kiambie triki sana. Hapa na mimi naitwa MCA. Nasikia uko na koti moja. Naweza kupea yangu uifanye kama hiyo yako. Uiweke mapesa, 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 mapesa. Halafu watu wataa wazime. Halafu tu exchange hizo koti. Koti yangu na yako ziko hivi. Ni venye yako iko na pesa, yangu iko na kesi. Pigeni makofi gavana wetu. Mapema ndio best. Nishapata resolution yangu ya mwaka huu. 2023 lazima nioe. Na naoa msichana kutoka Eldoret. Matemo Eldoret za. Bas. Lazima nioe kutoka Eldoret. Eldoret ladies are the best in the world. And they are the best in the world. Si nyinyi hampendagi pesa za wanaume, si ndio? Nyinyi hata mnakulanga fare. Eh? Mnapenda fare ya wanaume? Nyinyi hata kweli mnapenda makeup? Kucha zenu si ni original? Kama mimi hebu fanya hivi. Unaona ni refu, ni za papo, si ni zako? Kwani shida iko wapi? Mimi nataka independent ladies ambao wanajua kujitafutia pesa kama wasichana wa Eldoret. Mkinionea ule msichana ile Charlene Ruto mniambie. Nikipata Charlene Ruto leo na muoa jana. Imagine tu gavana unacheka na nitaingia State House mbele yako. Imagine tu nimeoa Charlene Ruto. Ako hapa hivi kama first lady na mimi niko hapa kando kama first of all. Charlene Ruto ni bibi yangu. Yaani State House tu kuingia huko State House kila kitu ni nzuri, hata dustbin. Ndio dustbin ya State House unaingia ndani kwanza unapatana na pizza imeumwa mara tatu tu. Unapekua pekua kidogo, kuku ndio hii, walionja shingo wakaenda mkutano. Wewe unacheza na dustbin ya State House wewe? Sio kama ya mtaani kwetu. Dustbin ya kwetu mtaani, in case uangukie kitu nzuri, lazima kukuwe na kitu mbaya hapo kando ya kuicancel. Unaenda kupekua pekua dustbin ya Kayole, pizza ndio hii. Kwenda kuchukua imefungwa na Pampers. Geukia kitu kiambia triki sana. Niko hapo State House, napewa msichana na mtukufu. Mtukufu amekaa hapa kando, ananielezea tu kuhusu msichana wake. Huyu ana maneno mingi.
Bora tu umbebe kama mayai. Si unajua mayai ndio imemlea? Lazima umbebe kama mayai. Na in case hata usote, ukose unga, ukose nyama, mpatie tu kachumbari na smoky. Nipate bibi hapo, Charlene Ruto akiwa bibi yangu, I swear, naacha utoto yote yenye nafanya kwa maisha na concentrate na ndoa tu. Mimi na yeye tu, mimi na yeye tu. Mpaka hata yeye mwenyewe namwambia sasa aache kwenda kazi wapi? Kazi ni kukaa kwa nyumba, namwekea CCTV kila mahali na monitor tu. Piga maraundi town na screen kubwa iko na kamera za CCTV, naangalia tu Charlene anafanya nini kwa nyumba. Na notice mwanaume nje ya nyumba, babe. Hiyo nani ako nje ya nyumba? Ati baba. Baba ama baba yako? Unajua baba ni tofauti na baba yako, ama umeingia opposition bila kutuambia. Niko hapo State House, mashine za Januari zimeniondokea. Unajua Januari ni ile mwezi ambayo unapata mtu amefanya shopping ya 1000 lakini hana shopping bag, ameiweka tu kwa mifuko tu. Nyanyazi ziko anywhere tu. Patana na first year wa Moi University. Amefanya shopping ya 1500 lakini anatembea hivi kama base commander straight. Ameweka weka vitu huku hivi hadi ako na kitambi, kumbe sio kitambi, ni cabbage. Januari ni mbaya, mpaka naona serikali inafaa mkae chini mtengeneze sheria ya Januari. Pesa zikiisha Disemba, tuache kulipa bills na pesa. Unalipa bill na kitu yenye unaweza afford. Tuanze kulipa bills na viboko. Unaenda kwa duka unapewa unga ya kilo 2, unanyorosha viboko 7. Moto moto. Kesho yake unarudi kwa hiyo duka na utoto ya viboko 7, unapata bei ya unga ilifanya ile kitu. Viboko sasa ni 59. Anko, viboko 59 na hujanunua mboga. Unakunywa uji. Unacheza wewe. Tunalipa bills na viboko. Gavana na ile gari yako kubwa. Una pull up kwa petrol station, wanakupiga mob justice, wanakuwekea full tank. Patana na jamaa amefungwa bandage, anapelekwa hospitali, anabebwa hivi na ambulance. Unauliza huyu amefanya nini? Amelipa rent ya miezi 3. Yake kitu kia Patrick sana. Tuanze kulipa bills na vitu zingine, tuache hizo vitu. Lakini sherehe tulipiga Disemba ilikuwa sawa. Aki watu Eldoret mnapiga sherehe. Tunaona kwa mtandao kila siku mnapiga sherehe. Mpaka unajua ukikuja Eldoret mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, patanga watu wako serious, wana joke joke kila mahali, wanafanya tizi ya marathon, marathon, marathon. December. Hawa watu wa marathon ulikuwa unawakota kwa mtaro. Haya, huyu ni Kipkeino. Wewe Eli udamuka hapo, rudisha toka. Sherehe mlipiga. Mtu anadhani Yesu alizaliwa Eldoret. Imagine Yesu kama angezaliwa Eldoret. Angezaliwa pale Kipkaren. Alafu the three wise men from the east. Hao wangekuwa wangwana watatu kutoka Kapseret. Wa kwanza Oscar Sudi. Wa pili Mandago. Alafu watatu Koti Moja. Wako pale wanakuja kuona mtoto Yesu. Kuna wakati mtoto Yesu alipotea mahali, alikuwa mjuaji, si ndio? Wazazi wake wakaanza kumtafuta. Yesu ajipate pale karibu na Langas Police Station. Apatane na askari wa Langas Police Station, amepotea. Sasa wanamtafutia wazazi wake. Wanaandikisha statement police station. Alo afande. Kuna kinyangalika tumeokota hapa. Na inasema baba yake ako mbinguni. Sio kijana mbaya, fanya hivi. Enda kwa mdosi wa tamasha, mwambie wachase vibuyu zote maji. Kanasema kanaweza geuza maji ikuwe Gilbey's. Asanteni sana Eldoret, I love you. Asanteni sana.
Habari zenu? So kabla niendelee, mimi ni stammerer. But it is not a bad thing because Bila sisi mastammerers hamungekuwa na breakdance. DJ, nifanyie chiki chiki chiki. Chiki chiki chiki. That is a stammerer trying to sing. Anyway, kuna cliche mingi sana about stammerers. Atio stammerer anastammer juu ukitaka stammerer astammer ni unamfunikia kakitu. Mara atio stammerer anastammer juu akiwa mdogo mvua ndio ilimnyeshea kuua mdomo. Mara ati stammerer anastammer juu hewa mingi inajaa hapa kwa kisogo. Okay, sawa. Wacha tu assume ni hewa mingi ndio inajaa kwa kisogo. So mnataka tutoboe shimo, hewa ikijaa tunaitoa kama freno. Ati ncha, ncha, ncha. Hebu imagine Stammerer sasa angekuwa anaongea, angekuwa like, hey, Jontes, ninataka nifike hivi tao, nifanye ma 1 2, alafu ni ncha, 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 ndio nirudi. But that is not the only sound yenye sisi mastammerers hutoa. Stammerer akistammer yeye hutoa sauti za wanyama. Very, very, very true. Nikiwa high school tulikuwa tunapiga makelele. Then kuna mtu amenifunikia. Tafadhali nifungulie. So tulikuwa tunapiga makelele. Tulikuwa tunapiga makelele. Tulikuwa tunapiga makelele. So mwalimu akafika nako like, hey, Odumbe, why are you making noise? Niko like, mwalimu, mimi sipigi ke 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 kelele. Ilikuwa ni mo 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 Moses ndio walikuwa waking'ang'ania hiyo kitabu. But they of late stammerers wamekuwa wakinifollow sana kwa mtandao. Wako like, Odumbe, you are doing great. Odumbe, you are our voice. Odumbe, talk for us. So nina plan kutengeneza bashi yao. So itakuwa tu ni bashi ya stammerers. But kitu yenye inanisumbua ni time allocation. Sijui tutaipanga for how long, because introduction peke yake will take 2 hours. Then itakuwa ni low budget, hatutakuwa na DJ, cause every time DJ akifanya chiki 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 tuta feel ni kama anatuingilia. But nyinyi mnaogopa sana kutupigia sisi mastammerers simu, so tunataka serikali itutengenezee credit yetu special, cause mna feeling ni kama tunawamalizia credit. Mimi last year nilipigia dem wangu simu nimwambie venye ninampenda. So nilimpigia saa 5:55. Nilimwambia the word I love you for 2 years. I love ilikuwa last year, but you ndio ilifika this year. Na kulikuwanga na nyumba fulani ilikuwa ikichomeka, so nikamua ninataka nipige simu niambiane nyumba inachomeka. But kwa mfuko nilikuwa na 200 shillings, so nikakimbia kwa duka haraka haraka niwaambie. Oh, na by this stammerer time ya anxiety, yeye hustammer sana. Anxiety na baridi, baridi huwa inatu affect. And that's why when Moses aliongeleshwa na Mungu walimwoshea burning, burning, burning bush. So nyumba ilikuwa ikichomeka, nikaamua kupiga simu. Na huyo mwenye duka Alikuwa akiuza credit ya 2020. Nikaweka ya kwanza, niko like hal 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 hello, credit ikaisha. Nikabuy ingine ya 50 bob. Niko hal hello, kuna hiyo pia ikaisha. Nikamua nipe mtu wa duka simu, nimpe simu ni yeye ndiye ambiane. Kumbe mwenye duka pia ni Tamara. Thank you very much. Thank you very much.
Julius Chalo.
Saseni, nataka usalimie ule umekaa na yeye kando. Msalimie tafadhali, kama umekaa na mwanaume mwenzako, msalimie tu, usiogope. Unajua life ya high school inakuanga unfair sana. Chopi akipatikana akirudia chakula, anapeangwa compliment ya masomo na mwalimu. Unasikia Chopi anaambiwa, "Ah, James, I can see you are trying to feed your mitochondria and Golgi apparatus. Keep on feeding." Mtoto wa kawaida kama mimi nikipatikana nikirudia chakula, mwalimu ananiambianga kitu hadi nakosa jibu. Julius Chalo, umeamua kuongeza ujinga. Unajua, before nianze hii show, kuna shule za huku zinaongoza kwa top 10 lazima zikue. Wapi nduru ya Moi Girls? Wapi nduru ya Moi Girls? Kuna shule ingine ya hii side. Wapi nduru ya Kapsabet Boys? Alafu kuna shule ingine nataka mpigie nduru, tunaipenda sana sisi wanafunzi, inaitwa Moi University. Wapi nduru ya Moi University? Unajua Moi University inakuanga na wasichana warembo sana wakikuja kutusomesha teaching practice shule. Unajua shida ya msichana mrembo wa teaching practice, akiuliza chopi swali, anaichukulianga positively. Anasema huyu mwalimu amekuja kuniokoa. In fact naona English literature nikipita sana. Huyo ni chopi. Sisi danda hatutaki maswali mingi. 2 kwa 40 minutes lesson. Tushaanza kujiongelesha. Jana sikuinua mkono na huyo mwalimu akanipoint. Leo mumeona sikuinua mkono na akanipoint tena. Mimi huyu mwalimu namshuku, ananitaka. Unajua pia high school kuna punishment. Kuna punishment huwa tunapewa lakini hatujaijua kama zinatusaidianga. For example, umepata kwa makosa, umeambiwa enda usimame assembly ground siku mzima. Huyu ni mwalimu anajua utakuwa mwanasiasa siku moja, usimame kwa gari siku mzima ukiitisha ama umeambiwa enda usaidie kuku kupasua kuni. Huyu ni mwalimu anaona mbali, anaona huyu kijana atakuwa mpasuaji wa smoky na mayai. Ama umefanya tu makosa, umeambiwa okota takataka kutoka assembly ground hadi dom. Huyu ni mwalimu anajua kazi mtaani inakuja. Lakini mimi kama kuna walimu huwa sipendi ni wenye wanasomesha girls school. Msichana anafanya tu makosa, anatumwa school garden, anaambiwa go to the school garden, do pruning, weeding, safisha safisha hiyo miti ikae vizuri. Ni nini itafanya huyu msichana asipende miti? Si huyu ni Maathai? Si huyu ni shujaa wa miti? Si atakuwa shujaa wa miti? You get it? You get it? If you don't get it, unajua kila mtu ashaianguka mtihani mpaka ukashindwa vile utaenda nyumbani kuelezea mzazi, mpaka ukashindwa utaenda nyumbani aje. Sasa ulikuanga lazima utafute ujanja. Umeanguka mtihani, ulikuanga unaingia kwa nyumba na complain ndio mzazi akuulize, ai, term 3 hiyo mtihani imetuangusha. Ai, babako anakuuliza mbona unanung'unikia huko kwa mlango? Baba, huwezi amini, huwezi amini. Unaona ule kijana alikuwa amepata A siku ya prize giving day, huwezi amini, sahii ako na C con. In fact alikuwa anaogopa kwenda kwao, ikabidi class mzima Tumpeleke ndio wazazi wamkubali. Sasa mzazi alikuanga anakuwa mjanja. Na mlimpeleka, tulimpeleka. Sasa juu wewe hujaletwa, si umepita sana. Unajua pia Chopi akichapwa anajiteteanga vizuri. Unasikia Chopi ameguzwa na mwalimu, unasikia teacher I'm sorry, teacher I'm allergic to canes. Don't beat me, forgive me. Huyo ni Chopi. Sisi dada tunajiteteanga na vitu za kushtua. Alafu walimu hawaogopangi, hawawezi kusamehe. Teacher, teacher tafadhali, teacher usinichape. Teacher mimi ni orphan. Eric, kuja hapa. Unajua shule mkipatwa kwa makosa, mlikuanga mnakuwa na unity. Mkiwa pale nje ya staff room, mlikuanga na unity. Eric kuja hapa. Mlikuanga mnakuwa na unity. Mume kneel down nje ya staff room, mko na unity. Nataka tu kneel down hapa. Tuko nje ya staff room. Sawa sawa? Kneel down. Mlikuwa mme kneel down, mlikuwa mna kneel down nje ya staff room. Alafu mnaanza kuchochana. Mimi huyu mwalimu anichapi tena. Hii mwaka.
Hata mimi.
Mimi unaona babangu ni ex governor, mimi naingia jeshi. Mimi hawezi nichapa. Sasa mkiongea pale mwalimu alikuanga anakuja anachapa mtu mmoja. Akimchapa hiyo bond mlikuanga nayo ilikuwa inaisha. Nataka niende pale nichapwe, alafu niulize nimechapwa ngapi. Mwalimu alikuanga hapo anakuja anachukua huyo mtoto wa mwanajeshi. Kuja.
Ah!
Pa, pa,
Ah! Ah!
pa, pa, pa.
Ah!
Niulize nimechapwa ngapi?
Umechapa ngapi?
Uliza nyanyako. Thank you, Redora. That was my time. Julius Salo.
Vini Vaite!
Sasa sikiza. Achana nayo. Achana nayo. Sasa sikiza. Achana nayo. Achana nayo.
It's a Madonna on the beat.
Achana nayo. Mko sawa? Angalia kando yako, kama ni madam, mwambie sikiza ndio upate moral lesson. Kama ni mwanaume, achana nayo. Nilikuwa nafikiria, najiuliza kama miti zingekuwa human, halafu upate zinafanya vitu kama wa binadamu, si ungekuwa unapata miti zikilewa zinakunywa sida, lakini hauwezi elewa. But miti zingekuwa zinaenda bank, upate miti huwa zinaweka pesa na zinatoa. Ungepata mti moja inauliza ingine, oya, leo unaweka kwa branch gani? Lakini hauwezi elewa, hauwezi. Ama upate miti zinaweza oana, unaweza pata miraa imemari juana. Lazima ukuwe keen ndio upate moral lesson, sawa sawa. So nilikuwa nimekaa hivi Meru, nikaona simu inalia, kuangalia ni ringtone, si mwanamuziki. Churchill ndo alikuwa ananipigia simu, akaniambia kuja Eldoret. Nikamwambia Eldoret siwezi kuja, labda nikimbie. Akaniambia ni sawa. Nikasema acha nikimbie. Sasa hapa tutaenda na hii story pamoja, sawa sawa. Ukisikia story inakubamba, unashikanisha na mimi, tuko pamoja. Haya, nilikuwa Meru saa hiyo. Unajua nikiwa Meru siwezi kuja Eldoret ovyo ovyo. Nikaangalia state yenye niko, nikaona lazima kwanza nifanye shopping. Kumbuka safari ni ya kuenda wapi? Meru. Ndio nifanye shopping kwanza. Unajua nilikuwa Meru. Nikatoka hapo, mimi huyo mpaka Tao. Nikaangalia kiatu yenye nilikuwa nimevaa, nikaona hii kiatu siwezi enda nao mpaka Eldoret. So nikaingia Gakoromone kununua nini?
Tracksuit. Ndio ninunue tracksuit ya kunifanya nikae kama mwanariadha. Tuko sawa? Kuingia Gakoromone nikashika tracksuit, alafu nikachukua sasa kitu yenye nilikuwa nimeenda kutafuta. Socks. Nikapata socks moja maridadi sana. Kupata socks, nikachukua sasa kiatu. Nikasema safari ni kuenda mpaka Eldoret kutoka Meru. Tuko pamoja mpaka hapo? Kana flow, achana nayo. Haya. Tukiwa hapo nikaona nikikuja Eldoret, juu ilikuwa last week, nitatoka Eldoret next year. So lazima niambie mabeshte wangu kwa heri ya kuonana. Siwezi kuja ovyo ovyo. Mimi huyo nikaingia Greenwood Mall, kuna beshte yangu hapo anauzaga supu. Ako na base ya kuuza supu, lakini sasa alikuwa askari, akaacha kukua polisi, akaanza kuuza supu. Tunamuitaga superintendent. Lakini kama hauelewi, achana nayo. Sasa tukiwa hapo na superintendent, nikamwambia kwa heri ya kuonana, lakini unajua yeye ni polisi, lakini hii base yake ya kuuza supu inakuaga nyuma ya bar. So kila wakati anakuaga behind bars. Lakini hauwezi elewa. Hauwezi. Na kama hauelewi, achana nayo. Sasa nikiwa hapo nikaingia kwa bar. Nikapata hapa kuna jamaa anakunywa bia moja, huyu anakunywa bia mbili, huyu anakunywa bia tatu, na kuna mwanaume hapa anakunywa bia nne. Unajua kama mwanaume siwezi kunywa bia nne, unajua kwa nini? Juu nakuaga na phobia. Lakini hauwezi elewa. Unajua kuna mtu atakumbuka joke akiwa kwa nyumba yake. Hii ni itango take away joke. Unacheka ukiwa umelala kama mwenda wazimu. Nikiwa hapo nikawaambia kwa heri ya kuonana, alafu nikaingia bank juu kuna best yangu anakuaga manager. Huyu anakuaga amejaa money. Na hiyo si uongo. Ukitaka kwa wasichana, ukitaka kudate mwanaume mwenye haezi kuacha na haezi kupea mimba, date jamaa anafanya kazi kwa bank. Unajua kwa nini? Juu anajua ku withdraw. Alafu unajua hata haezi lose psych na wewe. Juu kila wakati ana gain interest, ana gain interest, ana gain interest. So relationship itakuwa sawa. So nikajiuliza, mbona nakuja kuambia watu kwa heri ya kuonana? Nikakumbuka niko kwa bank. Na hii crew yangu ya marafiki tunakuaga na umoja. Yaani tuko na equity. Alafu tukiwa, unajua tunakuaga sisi wote ni wase tuko cooperative na kitu yoyote yenye tunafanya. Juu tunakuaga wase wa family moja. Alafu kuna best yangu kwa hiyo crew ako na gari. Guess ni gani? KCB. Naona uko randa vibaya sana. Tuko pamoja mpaka hapo. Sasa alafu nikajiuliza mbona watu wanatudanganya? Juu unaingia kwa bank wanakuambia pin yako ni siri yako. Na hapo kwa counter kuna teller. Huwa ana tell nini? Huwa ana tell nini? Alafu nimeona Muislamu mwingine pale, habari yako, salamu alaikum. Unajua nimeishi kudhani hakuna wakulima Waislamu mpaka nikapatana na msichana anaitwa Halima. Analima eh? Lakini kama hauelewi achana nayo. So nikiwa hapo Meru nikawaambia wote kwa heri ya kuonana. Nikakumbuka safari ilikuwa kukuja wapi? Nairobi. Ndio nichukue sasa gari ya kukuja Eldoret. Nikafika Nairobi, alafu after so many hours nikamanage kufika Eldoret, the home of. Si mmefurahia kuniona? Tupatane next year. Ama tuendelee? Achana nayo. Sasa sikiza.
Give it up for my brother Eric Omondi, President. How are you ne?
Tell your neighbor, neighbor.
Yeah. Neighbor.
Somebody tell your neighbor, neighbor.
Neighbor.
Somebody give your neighbor a high five. Somebody slap your... Hapana. Tukae tafadhali, tukae tafadhali. How are you ne?
All right.
Wapi makofi ya Churchill tafadhali? Kama kawaida kila mahali nikienda tunaheshimu President of Comedy. Tafadhali usinipige picha na Tecno. Tafadhali. How are you ni? Usinipige picha na Infinix. Watu wa Samsung piga picha. Watu wa Samsung piga picha. Watu wa iPhone chukua video. And the most important people ni watu wa Type C. Ah, wase wase. Wase wase. Wa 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 wa. Yani nashukuru Mungu sana tumeingia 2023. We, vitu zinaenda mbio kwa sababu president wetu ni Mkale. Ha? Imagine Raila angekuwa president hatungekuwa na hii mbio. Ha? Unajua Raila nanga haraka. Raila nanga haraka. Juzi juzi tulienda ni Jamhuri Day. Ya? Ruto alikuja ile kukagua gwaride. Unajua ingekuwa ni Raila, Raila angekuwa anakagua gwaride hivi. Raila nanga haraka. Hivi tu. Ruto alikuja pale kwa stadium. Ruto ni we bwana tufanye hii kitu haraka haraka. Ama namna gani? Alipita tu. Wapi makofi ya His Excellency tafadhali? Iko sawa. Nimeona Kemboi hapa. Wapi Kemboi? Kemboi. Kemboi yako wapi? Nimemwona Kemboi hapa. Wapi makofi ya Kemboi maze? These are our legends. Kemboi, kuja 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 tu kucelebrate. Huyu ni Kemboi. Alikuwa hapa na Churchill sasa. Yako wapi Kemboi? Ah, tumpige makofi tafadhali. These are the nyinyi mnangoja Eric Omondi akufe ndo mumweke kwa screen ndo mumcelebrate, ha? Tumcelebrate ndio huyo hapa sasa. Tumpige makofi tafadhali. Kemboi, mimi today I want to talk to Wakale. Kemboi being one of you guys. Nyinyi mumeinua bendera ya Kenya. Nyinyi mmefanya Kenya tuko juu. Athletes walabataji wale wanakimbia, mumetuinua. Na mimi sina shida na nyinyi, nawashukuru sana. Niko na shida moja tu. Branding Kemboi. Unaona saa zile siku ile Kemboi alishinda 6 gold medals. Saa zile mnaitwa ladies and gentlemen, kuna America, kuna Britain, kuna China, kuna Jamaica. Wanaitanga wa kwanza ni America. Simama tu hapa nikuonyeshe venye ulifanya. Ladies and gentlemen, hii ndio mbio ya mwisho ile alishinda. Ladies and gentlemen, on lane number 7, all the way from America, is Johnson Johnson. America anaingia hivi. Ladies and gentlemen, on lane number 6, all the way from South Africa, all the way from China, lane number 5, Chung Chang Heng Kong Kao. And now, the world champion, this guy has won all the races. He has 7 gold medals. He has the world record. He has broken every record. The superstar from Kenya, Ezekiel Kemboi. Kemboi mazee. Kemboi mazee. Wapi makofi yake tafadhali? Uko juu. Uko juu kama bei ya unga. Uko juu sana. Alafu the other thing for those upcoming athletes, niliona kitu watu wa Russia na China wanafanya. Wale watu wakihojiwa na CNN na BBC, they don't struggle with English. Niliona Kemboi alikuwa number 1.
Alafu mwingine wakauliza number 2, alikuwa kutoka France, akauliza number 2, how was the race? Huyo Mfaransa hakujaribu kuongea English. Alienda tu akaongea wale wana translate ya Kemboi au, na wale wakale wote mkienda huko msiongee Kiingereza. Usiongee Kiingereza. Ongea Kikale. Wacha wa translate. Kwa nini Warusia wanaongea Kirusia wana translate? Wakikuuliza Kemboi, how was the race? Enda tu Kale, la nyara la nyara la nyara la la nyara la la nyara la nyara la karia nyara la nyara la nyara malia. Nyinyi unajua nyinyi sisi watu wa Kisumu, watu wa Kisumu wanapenda Raila. Kitu Raila na kwanza baba yangu. Baba yangu Raila akiongea hata kwa redio, huwezi ongea, huwezi tembea, huwezi pika. Raila akiongea the whole house stops. Kwanza anaongeleshanga Raila kwa redio. Raila, niliona mtu alikuwa na redio hapa. Tuseme niko kwa nyumba. Hivi ndio wenye babangu is a fanatic. Wajaluo na Raila. Otis, nyamaseni.
Haya, vijana hoe!
Oi.
Vijana hoe!
Oi.
Wamama hai!
Ai.
Wamama hai!
Ai.
Hey, hey. Tumeona
Tumeona.
vile mmefika na mmefurika.
Tumefika baba. Baba tumefurika.
Asanteni sana kwa kufika.
Asante baba.
Sasa sisi tuliamua kusema.
Si shikilia, shikilia, shikilia. Unajua, acha nikwambie ukweli. Raila is the only politician Kenya yote for the past 44 years. Raila hajai shikwa na polisi, hajai kuwa na kesi. Even my former president Uhuru ashai kuwa na kesi. Even my current president Ruto ashai kuwa na kesi. Hata gavana wangu bado ako na kesi. Hata Sonko ako na kesi. Hata kila ushai kuwa na kesi? Hauna kesi? Hauna kesi? Kuna koti ilipotea mahali. Ay, hakuna mwanasiasa ana kesi. Hauna kesi? Ai, unaweza kuwa na 3,000 hapo. Raila hana kesi. Tumpige makofi tafadhali. Unajua, do you know why politicians are always in trouble? Because of their mouth. Kitu wanasema ndio inamweka kwa shida. Unaona? And that is why even kama Ruto akiongea, Ruto is the most articulate. Akiongea, he's ni kama Obama, he's an orator. Ushasikia Ruto akiongea? He's articulate. Akiongea unasikia. Anasema lakini niseme nisiseme. Nitoboe nisitoboe. Mimi nataka kusema ya kwamba vijana lazima tuwasaidie na Hustler Fund. Unasikia anasema nini? Sasa akisema kitu anaweza kujipata kwa shida. Raila amekuwa na siri moja, huwezi kumshika. Siri ya Raila for 40 years ni moja, akiongea husikia anasema nini. Hata ukienda kwa polisi, Raila amechocha watu, wanakuuliza ulisikia aje? Raila atakuja hapa hata atatukana. Haya, haya, mimi nataka kusema ya kwamba Murkomen ni huwezi mshika, huwezi mpata. Are you ready?
My name is Philip Onyonyi Mtandio Langa, let's go. Jara nimechapa nimepata tuma mbegu, pesa niko neo nimeficha kwa kiara, kuringa ninaringa nimepata tuma pera, rasta mekam kuni rasta na manywele tu za kirasta, kumbe tu mimi tu ndo murasta. Jang niliamka bin na maprankas kiatu rata shanywa tu kiara. Nonda nikinonda katambo nikitambe pita nikitaki leo mina dan nimepata tukitaki leo mina dan nimekora mama mboga. Hai, leo mina dan nimekora mama mboga. Hai, chini ya ulinzi, ulinzi ni ya wakora kora, kumbe tu mimi tu ndio mkora kora. Wakenya munasemaje? Wakenya munasemaje? Aje.
Wakenya munasemaje? Aje. Mimi ndio Mkenya, lazima ndasaidia nchi yangu kwa Wakenya. Juu mimi ni